Watu wanachukuliaga Pasaka ni kama kishughuli cha uzinzi. Akishasherehekea ameshiba pilau yake ndo anatafuta gesti, anaenda kuzini. Mungu anasema hapa, nimemtoa nikamtoa mtoto wangu wa pekee. Jiweke nafasi ya Mungu, aliumia kiasi gani? Ndio maana nakuainishia, nimemtoa mtoto wa pekee, yaani sina mwingine. Kweli Yesu unaenda unakufa kweli, dhambi si zako, ni za hawa. Yesu, Yesu, Yesu ana mpaka anamtoa tayari, ilikuwa imeshapita picha kamili pale. Maana Mungu anajuaga maisha yako kama wewe ulivyo hapa. Wewe maisha yako tayari yako kwenye screen anayaona. Kwa hiyo tayari alishaona Yesu atatundikwa, atavuliwa nguo. Kile kitambaa unachoona kimefungwaga hapa, kile tu ni ili tusione maungo ya mtu na yule alioekti. Lakini alitundikwa uchi wa mnyama, akaona nguo zinavuliwa, akamwona anapigwa msumari, anapigwa na mwingine, anavalishwa taji la miiba kichwani, hajafanya chochote, anagongemelewa misumari, analia Eloi, Eloi. Alikuwa nayo tayari. Yaani wakati Yesu anakuja, filamu ilishaisha. Na Yesu alikuwa anaona imeisha. Njia zote alizokuwa anazipitia tayari alishaoneshwa. Watakao msaliti kawaona, watakao mtesa kawaona, kina Pilato kawaona, Mungu baba yake kaona kila kitu. Kwa hiyo anakuja kutembea kwenye yale aliyoyaona. Unaona ilivyo ngumu? Maana ukishafika Easter usiichukulie tu kikawaida, ukachukulia tu ni kitu cha kawaida. Kuna watu au kuna mtu aliumia kwa ajili yako. Wokovu wako usiuchukulie tu kikawaida, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hasa akamtoa mwana wa pekee. Leteni makande nile, leta na pilau, unapata nguvu. Ukimaliza hapo, halo, uko wapi? Niko hapa. Tukutane basi hapo nani hapo? Haya, nakuja. Hey. Yaani mwingine kamtoa mwanae wa pekee, lakini mwana na yeye alijua anakuja kutafuta nini kwa ajili yako. Wewe unaenda kwenye uzinzi wako. Wewe unachukua kreti la bia unasema siku hiyo ndio siku ya kunywa. Kunywa, kunywa, kunywa. Amefufuka Mwokozi wa ulimwengu. Njoeni, imbeni matarumbeta, vijana chezeni mataji. Ameumia mtu, lakini wameumia watu. Kukitoa kipenzi sio kazi rahisi, lakini kipenzi kuja sio kazi rahisi. Kilichoona kitakuja kufanyiwa nini na wewe sio kazi rahisi, lakini hakikuja tu kwa ajili yake, kimekuja kwa ajili yako. Kwenye kile kitabu cha Yohana 1:29 anasema sio ninyi mlionichagua. Anasemaje? Alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini kuna mahali anasema sio ninyi mlionichagua. Nafikiri ni Mathayo ngapi? Bali ni mimi niliyewachagua. Hebu soma hiyo Yohana 1. Yohana 1:29 anasemaje?
Anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake. Akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya
Yes, ndio hiyo hiyo. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ulimwengu. Sasa hakikuwa kitu chepesi. Ndio maana ukifika kipindi cha Pasaka ni kipindi cha kutathmini, ni kipindi cha kujikagua, ni kipindi cha kutathmini wokovu wako. Wewe unayesema nimeokoka, inawezekana umeokoka lakini bado unamsulubisha Yesu msalabani. Inawezekana umeokoka lakini bado matendo yako hayaonekani kama mlokole. Inawezekana umeokoka lakini wewe hujaokoka. Kila siku unamtundika Bwana Yesu aliyejitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo Pasaka ni kipindi cha kujitathmini, maana wokovu unakaa ndani ya mtu, haukai ndani ya watu. Ndio maana Unatakiwa kusema nimeokoka. Ndio maana husemi kwamba tuko kwenye kanisa la walokole. Ndio maana hapa sisemagi, lakini unatakiwa kusema nipo mimi, nimefanyaje? Nimeokoka. Ndio maana usikie hata siku moja anasema hivi, hapa wote sisi tuko ni walokole. Nakwambiaje hivi, hapa pia kuna wachawi. Uliyekaa naye pembeni humjui vizuri. Saa ingine katoka kuloga usiku, lakini kaja hapa kujificha kwenye kivuli. Japo hapa mimi nawatoaga mtiti mtiti na wengine nawafukuza asipoelewa. Kwa hiyo sisemi kwamba ni kanisa la walokole, nasema kwamba ni kanisa la mlokole mmoja aliyeamua kukaa na Yesu peke yake.
Amen.
Peke yake.
Amen.
Akajikana nafsi yake.
Amen.
Sasa wao tumeokoka. Umeokoka na nani? Nakutana na mtu anakuambia, oh mama, mimi si tumeokoka. Nyumba yetu, familia yetu sisi tumeokoka. Tangu kuzaliwa tumeokoka. Baba yangu kaokoka, familia yetu sisi ni ya walokole. Wapi? Wokovu ni wa mtu binafsi. Usiseme tumeokoka. Na mtu akikwambia nimeokoka, hata kama ni mtoto wako mwambie nimeokoka, unaambia umeokoka mwanangu, nashukuru. Utajua tu matendo yako, unamwangalia sasa, kweli kameokoka. Kweli kamefanyaje? Kanapenda kanisani, kanajilinda na uzinzi, kanasoma neno la Mungu, unazidi kukaombea. Lakini usiseme eti tumeokoka. Umeokoka na wakina nani wewe? Lakini pia umeokoka, umeokoka kweli au ni manginja nginja? Wewe kama umeokoka kweli, kwa nini unazini? Kama umeokoka kweli, kwa nini muongo? Kama umeokoka kweli, kwa nini upendi ibada? Kama umeokoka kweli, kwa nini una nyumba ndogo? Kama kweli umeokoka, mbona una kiburi? Kama umeokoka kweli, mbona una majivuno? Hauna unyenyekevu? Kama kweli umeokoka, mbona hata mwenzi wako hajui umeokoka? Mke wako hajui umeokoka, mme wako uko naye hajui umeokoka. Wewe ni mwenye kiburi, wewe ni mwenye mabishano, wewe vurugu ni za kwako, hela ya chakula huachi, tukikuuliza unasema msinisumbue, watoto hutaki kupeleka shule. Wewe umeokoka, unanena kwa lugha. Wokovu si kunena kwa lugha, wokovu ni dhamiri ya ndani ya mtu binafsi kutembea na Yesu. Kwa maana leo tuna walionena kwa lugha makanisani ni wachawi. Ndio maana unakuta hapa mtu anakuja raka baba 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 riba baba, namuuliza anambia, he wewe si wewe mwanangu wewe, nikifanyia tu hivi anaruka, sio wewe. Ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu si kunena kwa lugha. Ndiyo, kunena kwa lugha ni utambulisho, maana ni zawadi Mungu anaiachilia baada ya kuokoka. Lazima unene kwa lugha, lakini sio utambulisho wa kumwamini mtu ameokoka. Maana wengine wana lugha za kukariri. Ripa kashasikia tu wanasema wananenaga ripa shaka, ripa shaka, ripa, ripa shaka, ripa santarapa, mpaka nyonga zinataka kupasuka. Ripa, ripa, ripa. Unamuuliza unanena nini? Hipa. Maana lugha ya rohoni huwaga inakujaga tu automatically. Yaani ni maneno. Weza nisicheke maana. Ni maneno tu yanakujaga tu, yaani unakuta wakati unaomba sana unasikia tu lugha inabadilika. Sasa huyu kasha kariri, yaani rika pashaka huko anasema pakueni chakula. Rika pashaka. Ripa shaka. Oh, kama sijaokoka mbona natoa mapepo? Yes, Mungu kuna wakati anaachilia neema. Neema aliyoiweka huwa haiondoi. Atakupausha tu, atapausha shati. Ndio maana unaona leo watumishi wanaweza akajichanganya, changanya, changanya, lakini anafanya vitu. Kuna kaneema kale Mungu. Mungu akishaweka mafuta kwa mtu, ndio maana Mungu anakuwa makini sana kumanoint mtu. Hata mimi nakuwa hivyo hivyo kama Mungu, makini sana kukuanoint. Sio anointing ni ovyo. Kwa sababu Mungu aondoi ile neema. Sana baada ya muda atakupa tu magonjwa, yaani kwa sababu ya watu wake. Lakini unakuta watu wengi leo hawajaokoka, lakini wanatoa pepo, wanafanya vitu fulani fulani, na wengine sasa wameona sasa ni bora, kwa sababu Mungu sasa ni kama lile wingu la Roho Mtakatifu, maana anamtoaga tu Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ukisha bunyanga bunyanga mambo yako, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mtumishi, unafanya hivi, anamtoa tu Roho. Kwa hiyo wengine wanaona sasa ni bora aende sasa akatafute nguvu kwa nani? Kwa Karumanzira. Sema Karumanzira. Kwa hiyo akirudi huko anafanya watu wanadondoka, sema hey, power. Sema power. God papa. Sikwambii hakuna, hata mimi nafanyaga hivyo, watu wanafanyaga.
Yes, nafanya. Nafanya hivi, watu wanafanya hivi. Wengine wanaongea. Maana baada ya kufanya dhambi, Mungu kumuona hajaokoka, ni mzinzi mzinzi, ni msherati sherati hapo kanisani, analala lala na wasichana, analala kile kineema cha kutoa pepo na nini. Saa nyingine pepo anaogopa hata pepo, maana pepo zingine zinaweza zikakuaibisha. Huwezi kuhoji pepo kama mama anavyohoji hapa. Pepo zingine zinakwambia we ni nani, kama walivyouliza wana wa Skewa, hivi nyinyi ni wakina nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni. Kwa hiyo hawezi kuhoji. Kwa hiyo anaambia funga mdomo wako, funga mdomo. Ndio ukikutana naye wakati mwingine anakuambia usiwe unahoji bwana mapepo nabii. Unamwambia kwa nini? Najiamini. Wewe hujiamini. Anasema acha bwana, mapepo anaweza akakuaibisha. Unajua, unaogopa nini kuhoji pepo? Eti kuhoji pepo nini nini nini? Yesu mwenyewe alihoji pepo. Yesu alihoji pepo. Wewe ni nani? Akasema mimi ni jeshi. Sasa unaogopa. Ndio maana unakuta wanaogopa kuhoji. Anakuambia anointing slowly slowly. Go slowly. Anakuachia pepo zako hapo, useme go slowly. Lakini sio go slowly, anaogopa kufanyaje? Lioji hapa kama mama nabii anavyohoji. Sikia na wewe tulikuwa mtumishi mmoja aliaibishwa akasema na wewe ulikuwa jana kule unatuombea nini? Anasema wewe umeona vibaya, akamwambia wewe. Pepo akamwambia nikuambie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watumishi au kuna watu wanaweza wakafanya vitu vya kimungu kwa sababu ya rehema Mungu aliyoiacha kwao, mafuta aliyowapaka aliwagharamikia, lakini kiukweli hajaokoka huyo mtu. Kiukweli huyo mtu hayuko tena kwenye mstari. Inawezekana kashaoa mke wa pili, inawezekana ni mzinzi, inawezekana ni mwasherati, ameshajichanganya, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, mafuta aliyompaka, basi ana uwezo wa kukemea pepo. Lakini inawezekana dhambi ile imeshaua dhamiri ya ndani, ganzi limekuwa ndani. Kwa hiyo kwa sababu alizini, alifanya uovu na hakuna kilichotokea kikamgeuza, na wengi ndio hivyo, alifanya uovu, hakuona chochote ambacho kimetokea. Kama alikuwa anaimba watu wanafunguliwa, kama alikuwa anaomba anaendelea vizuri. Kwa hiyo akafika mahali akafa ganzi. Kumbe naweza nikafanya uovu na huku nikamtumikia Mungu, kumbe naweza nikazini na huku nikaendelea kutoa pepo, kumbe. Kwa hiyo anaendelea na mazoea, lakini hajui Roho Mtakatifu anampa nafasi ya kujirudi, nafasi ya kutubu, nafasi ya kusema Baba nisamehe. Anamsogelea, anamsemesha, anampa nafasi. Baada ya muda Roho Mtakatifu naye anakaa wapi? Sasa hiki ni kipindi cha kujitathmini tena. Unapofika Easter ni kipindi cha kujikagua, kujifanyia mapping mwenyewe. Hivi nimeokoka? Maana huwezi kuidanganya nafsi yako. Kama kuna vitu vyote unaweza ukavidanganya, unaweza ukadanganya chochote, lakini nafsi huwezi kuidanganya. Unaweza ukadanganya watu, ukamdanganya nabii, japo nabii huwezi kunidanganya, nikikuangalia na kujua, sema na kuacha tu. Lakini unaweza ukamdanganya mchungaji wako, maana hana macho, ukamdanganya askofu wako, ukajidanganya, ukawadanganya ndugu, ukawadanganya jamaa yako, ukawadanganya watu wote, lakini nafsi yako huwezi kuidanganya kamwe. Maana unaweza ukakuta mtu anakufa ndani kwa ndani. Ndio maana nakuaga hata mimi na wakati wa kufanya mahojiano, kukufanyia counseling, njoo uniambie. Nakuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja. Ni nini? Nataka unitolee kilicho ndani ya nafsi yako. Unakuta mtu anakauka kama moja, anakufa mwenyewe. Maana nini? Nafsini mwake amebeba, alibakwa. Nafsini mwake amebeba kuna kitu alifanyiwa akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo vyote hivyo mnaweza mkamsaulisha, lakini huyu mtoto haijamtoka, huyu mwanaume haijamtoka. Lakini kuna kitu alifanyiwa na mke wake sirini, na mume wake sirini, na mtu wa jirani sirini, na anko wake, na shangazi yake. Mpaka leo yule mtu anakauka kauka.